Julai 24 TV. Kama unavyojua, kawaida yetu ni kuhakikisha maisha ya Mtanzania yanakaa sawa kiuchumi, kiafya, lakini na mambo mengineyo. Na hapa tupo na mtaalam wa vanila, ataenda kujitambulisha, lakini na mengine zaidi alionayo kwa ajili ya kuhakikisha na wewe Mtanzania unakuwa salama kiuchumi na kiafya pia. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Simon Mkondya, mimi ni mkurugenzi mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Lakini pia kama haitoshi, mimi niko na kofia kubwa sana ya mvumbuzi wa kijiji cha kipekee ambacho kiko hapa duniani kinachoitwa Vanilla Village. Kijiji cha Vanilla Village ni kijiji ambacho kiko pale Njombe, ambacho hicho kijiji nitaenda kupatia siri kubwa kwa nini nasema ni kijiji cha ajabu cha vanila hapa duniani. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo ni ya wazawa, 100% ni kampuni ya wazawa. Ni kampuni ambayo imejikita hususani katika kilimo biashara. Na kilimo biashara kikubwa ambacho tumejikita nacho ni kilimo cha zao ambalo wenzetu wa haya wanaliita zao la mahela gangi, yani zao la fedha nyingi. Zao hili ambalo wenzetu wa Uganda wanaliita zao la senti nyingi nyo, wakimaanisha zao la fedha nyingi sana. Zao hili ni zao la vanila. Zao la vanila kama ambavyo mmekuwa ukisikia kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kwenye YouTube, kwenye Instagram mbalimbali na kwenye peji mbalimbali za social medias, na wale ambao wametembelea pale Njombe, ni zao la thamani. Ni zao namba 2 kwa bei duniani. Ujue hapa duniani kuna mazao mawili tu ambayo ni ya gari. Hayo mazao naongelea mazao halali. Kuna mazao mengi ambayo yanalimwa hapa duniani, mengine sio halali, lakini tunaongelea mazao halali hapa duniani yenye bei ghali sana. Ni mazao mawili. Zao la kwanza linaitwa zao la saffron au zao la zafarani. Zao la saffron linalimwa pale Irani, lakini pia inalimwa pale Pakistani. Hili zao linauzwa zaidi ya shilingi milioni 13 fedha za Kitanzania. Lakini kwa fursa ambayo tunayo sisi wa Tanzania, ni fursa ya uwekezaji wa zao la vanila. Zao la vanila ambalo wenzetu kama nilivyokuambia Wahaya wanaliita zao la mahela gangi au zao la fedha nyingi. Zao la vanila ni zao la pili kwa bei duniani, ni zao ghali sana. Ni zao ambalo ukilima na ukaweza kupata kilo 100, ni sawa na kuwa na uwezo wa kununua gari aina ya V8.
Lakini mkurugenzi, tayari umetuambia mna kijiji cha vanila na mnaendesha biashara yenu pale kupitia hii kampuni. Je, Watanzania unawaambia nini? Wananufaika nini na hii vanila? Lakini ziko fursa maybe za kazi au ziko fursa za Watanzania pia kuona kwamba wanahitaji kufanya biashara ya hii vanila. Nini hasa unaambia Watanzania?
Labda niseme tu kwamba kampuni ya Vanilla International Limited inaajiri wa Tanzania hasa hasa wa binti waliojifungua watoto majumbani na wakakimbiwa na waume zao. Hao ndio mabinti ambao tunawaajiri. Wanakwenda pale Vanilla Village ambapo tunawapatia nyumba za kuishi na tunawalipa fedha kila inapofaa wakifanya kazi, na hapo inawezesha wao kuweza kusapoti familia zao ambazo zinalea wale watoto wao. Nikwambie tu kwamba katika hicho kijiji cha Vanilla ni kijiji ambacho kina fursa kubwa, na fursa yake ni kwamba sisi tumetengeneza mfumo wa kuepusha wakulima wa vanila wasiibiwe vanila zao. Baada ya kufanya utafiti tukakuta Bukoba, Uganda, Indonesia, la Komoro, lakini pia na Madagascar, watu wanalima vanila na wanaibiwa, wengine wanauawa na kufanyiwa ujambazi.
Tuliona kwamba lazima tuwe na sehemu ya pamoja. Hiyo sehemu ya pamoja tuiite jina la Vanilla Village. Hapo mahali tuweke walinzi wenye bunduki, hapo mahali tuweke hoteli kwa ajili ya wawekezaji kuja pale kuchunguza maeneo yetu na kukaa kwenye hiyo hoteli kwa muda fulani, wakiweza kuona panafaa zaidi kwa kilimo cha vanila. Baada ya kuona mashamba ambayo ni mengi ambayo tayari tumeweza kuwekeza pale, tayari tumeweza kuita wawekezaji na wamewekeza pale, then waweze kufanya maamuzi ya kuwekeza mahali hapo. Kampuni ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria, imesajiliwa chini ya usajili wa makampuni na sheria za makampuni, na imesajiliwa kwenye taasisi ya kusajili makampuni ambayo inaitwa BRELA. Ni kampuni ambayo iko na tini ya ulipaji kodi, ni kampuni ambayo ina tax clearance, ni kampuni ambayo ina leseni ya kuoperate, ambayo yote huo ni kuonyesha jinsi gani tuna ushirikiano na serikali. Lakini pia kama haitoshi, serikali imekuwa ikitangaza mara kwa mara changamoto ya ajira. Sisi tumeweza kutafuta ufumbuzi wa changamoto ya ajira kwa kukusanya vijana waliosoma wakakosa kazi, na wote tumeweza kuwakusanya katika sehemu ya pamoja vijana zaidi ya 88 mahali hapo ambapo panaitwa Vanilla Village. Na kitu kingine ni kwamba sisi kama kampuni tuliamua kufungua page maalum ya Instagram, kwa maana tuliona Watanzania wengi wako kwenye social media au mitandao ya kijamii. Tulifungua mtandao wa Instagram tukauita Vanilla International ili tuweze kutoa elimu ya bure ili watu waweze kupenda kulima kilimo ambacho kilo moja ya vanila ni shilingi milioni 1 na kuendelea. Kilimo ambacho soko lipo kabla ya wewe kulima. Na falsafa ya kilimo biashara ni kwamba anza sokoni, nenda shambani.